Hii ni sanamu ya kuchongwa ya Bikira Maria iliyopo katika kanisa la Guadalupe huko Hobbs, USA. Jumapili moja ya mwezi Mei 2018, wakati misa inaendelea, sanamu hii ilianza kulia. Machozi yalikuwa yananuka kabla ya baadaye kuanza kunukia. Sijajua yalikuwa yananukia nini. Hebu tuende tujue yalikuwa na harufu gani hayo machozi. Ilikuwa ni mwezi Mei mwaka 2018 ambapo maelfu ya Wakristo kutoka jimbo la New York, Mexico na kwingineko USA walikuwa wakikimbilia katika mji wa Hobbs kushuhudia kile walichokiita ni muujiza wa kweli, ambapo sanamu ya kuchongwa ya Bikira Maria iliyokuwepo ndani ya kanisa ilikuwa ikitokwa na machozi yaliyokuwa na harufu ya ua, yaani waridi. Waumini wa kanisa la Guadalupe huko Hobbs, USA, kwanza waligundua machozi yenye harufu mbaya yakitoka machoni mwa sanamu Jumapili ya Mei 27, 2018 wakati wa misa, kabla ya baadaye machozi hayo kuwa na harufu ya waridi. Padri Jose Segura alisema kuwa kuna hali ilimpata kumfahamisha juu ya tukio hilo la kushangaza. Licha ya kufuta machozi hayo, lakini bado yaliendelea kutiririka kutoka machoni mwa sanamu hiyo. Wakati nilipoisogelea ndipo nilipoona kuwa alikuwa analia kweli. Nadhani ni ukumbusho kwa sisi sote tumkimbilie Mungu na kuacha dhambi. Hayo ni maneno ya Padri Jose. Wakati habari hii ya miujiza ikienea mjini hapo, watu wengi zaidi walikuja kanisani hapo ili kujishuhudia wenyewe. Wageni walianza kuingia kutoka katika miji mingine ili tu kuja kushuhudia tukio hilo. Kwa hivyo kanisa lilikaa wazi kwa siku nzima. Matukio kama haya ya kulia kwa sanamu za kidini yamekuwa yakiripotiwa sana, lakini hii ilisisimua zaidi kutokana na kuwa sanamu hii ya Bikira Maria ilitengenezwa kwa shaba. Kitaalamu haiwezekani kuhifadhi maji, na hata mchongaji wa sanamu hiyo alipofuatwa na kuulizwa alisema hajui na hajawahi kuchonga sanamu ikileta maajabu kama hayo. Viongozi wa kanisa pamoja na wachungaji wengine walisema kuwa watafanya uchunguzi juu ya tukio hilo kujua kama ulikuwa ni muujiza kweli au la, japo waumini walioshuhudia machozi hayo walidai kuwa hakuna uhitaji wa kufanya uchunguzi, kwani wanaamini kuwa huo ulikuwa ni muujiza wa kweli. Huu ni muujiza, hakuna chochote zaidi. Tunajua kuna Mungu. Hapo zamani nilikuwa naona hii kwenye runinga, hatuioni katika makanisa. Naamini ni muujiza, ni muujiza, aliendelea kusisitiza. Unaweza hata kupata hisia za uwepo wake, unaweza kuvuta harufu ya maua kwenye machozi yake. Nina tishu ambayo nimeyafuta machozi kutoka machoni kwake. Hayo ni maneno ya waumini wa kanisa hilo ambalo lilitokea maajabu mazito sana. Mtazamaji, kupitia hapa endelea kuwa mwanachama kwa kusubscribe kupitia hapa hapa kwenye channel, lakini pia usahau kuweka alama notification on ili upate video kwa wakati tunapoziweka. Asante, bye bye.